Ufungue Biblia na tutalisoma, na baada ya kulisoma nitakuaga kuelekea nyumbani, na Mungu mwenye nguvu akutendee mambo mazuri, afanye maajabu kwa ajili ya maisha yako. Muhimu sana na kusubiri ufungue Biblia, ushike Biblia yako alafu nikutajie. Ni Zaburi ya 35. Kwa nini tunaisoma hivyo? Kwa sababu iko vita katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. 35 likawe neno la wiki. Hata mnaorudi kwenye nyumba zenu tulizoziombea, kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili yenu. Ziko vita zinaendelea, lakini mtetezi wetu yu hai. Karibu mtumishi wa Mungu Fidel, karibu sana.
Amen. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza na kuendelea.
Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza na kuendelea.
Na kuendelea. E Bwana,
Haya ni maneno ya Mungu yaliyovuviwa. Daudi anayeandika anasema, E Bwana,
utete nao wanaoteta nami,
utete nao wanaoteta nami,
upigane nao wanaopigana nami.
upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki wapinge
Utwae na mkuki wapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu.
Waaibishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya,
Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini, njia yao na iwe giza na utelezi.
Njia yao na iwe giza na utelezi.
Mungu akubariki sana. Meishia mstari wa ngapi?
Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Na njia yao ikawe giza. Rudia hapo.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini, njia yao na iwe giza na utelezi.
Njia yao na iwe giza na utelezi. Wafuatia.
Come on, punga mkono wako tu hivi hewani. Hayo ni maneno ya Mungu ya wiki. Tukiwa katika wiki, viko vitu vingi vinavyoshindana nasi. Wengine tunao mashindano kwenye kazi za mikono, wengine yako mashindano kwenye ndoa zetu, wengine yako mashindano kwenye mitaa tunayoishi, wengine yako mashindano kwenye vyanzo vya kazi ya mikono yetu. Lakini malaika wa Bwana katika wiki hii nataka nimwagize asimame akusaidie. Kama unaamini piga kelele, sema amen. Malaika wa Bwana asimame akusaidie. Wako watu wengine wana magonjwa ambao baada ya muda mchache kwa nimeaga watu, nitaombea watu hapo. Lakini magonjwa yote hayatokani na hali ya kawaida. Nilikuwa namuona mama mmoja mstaafu kutoka Ushetu. Alipoingia hapa alikuwa ni kama anaelekea kufa, ni kama anachechemea, lakini tukalitamka neno, wanasema pressure, wanasema vitu vingi kwenye mwili. Na mama tulipokuwa tunamwangalia hivi tunahisi kama anakwenda kaburini. Lakini nakumbuka siku moja nikasema kuna vitu vinafuatia maisha yako, lakini Mungu anaweza kukuweka huru. Time tunatoa sadaka, kipindi kile alikuwa anashikiliwa, nikamwona anatembea kama kijana. Hii ni ishara ya kwamba chochote kinachokufuatia malaika wa Bwana atasimama kukusaidia katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Baada ya maneno hayo, kunja begi lako katika jina la Yesu. Tunaye Mungu ambaye ana upendeleo. Wakati umeinua mikono yako na umefumba macho yako, nataka usiamini mbingu, malaika wa Bwana hataruhusu uharibifu kwenye kazi ya mikono yako. Malaika wa Bwana hataruhusu wahanga na wachawi waendelee kuharibu vyanzo vya kazi ya mikono yako. Hataruhusu uharibifu kwenye afya yako. Umemeza dawa, watu wamekukatia tamaa, wanasema nakwenda kufa. Iko nguvu inayosafiri kutoka madhabahuni. Roho Mtakatifu nisaidie. Hii nguvu nikiachia tutakwenda. Baba, wakati naachilia neno, malaika wa Bwana apite katikati yao, akigusa kila mmoja na kumheshimisha. Mungu hana upendeleo. Wako watu kazini, wako watu wanalala.
Atafanikiwa. Wengine mna magonjwa ya kurithi, wengine mna historia za maumivu kwenye miili yenu, wengine mna historia za kuachwa na kudhalilishwa, wengine mmewekwa kwenye madhabahu, wengine mmewekwa kwenye namna yoyote ya uharibifu. Nikiwa hapa Baba wa Miale ya Moto, Mungu amenikabidhi mamlaka. Wakati naachilia neno hili, unatoka nyumbani la Zaburi ya 135 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, malaika wa Bwana akawafuatie wote wanaosimama kinyume na wewe. Ashike ngao na kigao akusaidie. Ukiwa bafuni akusaidie. Ukiwa kwenye eneo la biashara akusaidie. Ukiwa washroom akusaidie. Ukiwa jikoni akusaidie. Ukiwa kwenye eneo la kazi akusaidie. Ukiwa kwenye kitanda chako chumbani umelala akusaidie. Popote utakapokuwa akusaidie. Ashike ngao na kigao Jehova akusaidie. Njia wanaoitumia kujia biashara yako, njia wanaoitumia kujia kazi za mikono yako, watoto wako na nyumba yako, akaipige kwa utelezi katika jina la Yesu. Akuinue katikati ya waliopiga kelele wakasema hautafanikiwa kabla hawajaenda makaburini kuzikwa. Waone Mungu anavyokuriki kwenda juu, waone Mungu anavyoachilia mafanikio kwa ajili ya maisha yako. Kila wakati unapoweza kumuona Bwana, usiombe maombi mengi, Mungu yuko wapi? Uombe maombi machache akupenda yakakujibu. Majira haya ya saa 9 na achilia neema iambatane pamoja na njia unayoiendea. Mahali utakapokuwa umeketi na kulala, namna yoyote malaika wa Bwana wasimame na kukusaidia ukaone kufanikiwa namna yoyote, kwa namna yoyote, waliwanga usiku ama mchana ama alfajiri, walifanyia kwenye miti mikubwa ama njia panda, walifanyia baharini au makaburini, namna yoyote ambayo walisimama wakasema hautofanikiwa, kila kitanzi kilichokuwa kimetegwa kwa ajili ya maisha yako, hicho kitanzi niko na kipasua katika jina la Yesu. Na achilia upako maalum wa kukuhifadhi wakati unatembea na kuepusha na misumari ya kutu na kuongezeka. Utaitwa heri katikati ya walio hai. Wale wanaoshindana na wewe hawatakuwa wanashindana na wewe, bali watakuwa wanashindana na Yawe. Atakuwa ngao kwako, atakulinda saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, hata saa 10 atakuwa pamoja na wewe. Masaa ya usiku yatakapokuwa yanaendelea kuanzia 12 mpaka 12, ile fire ya Holy Ghost ikasimame pamoja na wewe, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikambatane pamoja na wewe na kuweka wakfu leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama uko kanisani, ninapotamka maneno ya baraka ya kufanikiwa, wewe unaitika amen. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Watakatifu mnaonisikiliza, sioni kama mnasema amen. Yesu Kristo, nenda ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Maadui zako wakawe maadui wa Mungu katika jina la Yesu. Maadui zako wakawe maadui wa Mungu katika jina la Yesu. Popote unapokanyaga, sawa sawa na neno la Mungu Joshua 1:8 ya kwamba kila 1:3 ya kwamba kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako Bwana amekupa, kila utakapokanyaga Jehova akakumilikishe katika jina la Yesu Kristo. Sawa sawa na Joshua 1:8 ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke mdomoni mwako, bali maneno yake atafakari mchana usiku, ndivyo utakavyofanikisha njia yako na kisha ndivyo utakavyostawi. Kwenye neema ya kustawi, usione.